Kawaida. Ukielewa pointi A, watu wanapiga risasi, pamoja na jukumu lako ukaamua kufa kwa ajili ya watu wengine, si kazi ya kubeza, si kazi ya kuitafsiri kirahisi rahisi kama baadhi ya watu wanavyofanya. Moja ya haki ya msingi za kikatiba ni kila mtu kuishi, lakini askari polisi yuko tayari kufa kwa ajili watu wengine waishi. Askari polisi walipambana kuhakikisha kwamba madhara makubwa zaidi ya yale yaliyotokea hayatokei. Nani ambaye hafahamu kama yule mhalifu angeondoka na zile silaha zilizokuwa na magazini mbili, risasi 60 na risasi zingine alizokuwa nazo, nini kingefanyika? Mimi binafsi, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, nawapongeza askari wa polisi walioshiriki wote wa vitengo vyote kwa kazi kubwa ya weledi walioifanya, kwa sababu kama ingekuwa ni kazi ya ovyo ovyo kama watu wanavyobeza, au zingekuwa kazi ambazo hazina weledi, watu zaidi ya kile kiwango mlichokiona wangekufa. Wangekufa raia wengi pale kama risasi zingepigwa ovyo ovyo na askari ambao walikwenda kupambana pale. Na jinsi mlivyoona tabia ya wananchi wakisikia matukio wanavyojirundika, walivyokuwepo na magari mbalimbali, ni dhahiri kungekuwa na vifo vya wananchi wasio na hatia, tofauti na hali tulivyoiona. Kwa hiyo nawapongeza sana askari hawa, baada ya afande Inspekta Jenerali wa Polisi Afande Simon Nyakoro Sirro kufanya kile alichokifanya. Niendelee kuwatia moyo wale askari wetu majasiri ambao wameumia wakati wa utekelezaji wa majukumu yetu, kama mmevyowaona pale baadhi yao. Lakini niendelee kuzitia moyo familia za askari waliopoteza maisha kwa niaba ya kulinda watu wengine. Hizo ndiyo kazi za askari. Natoa maelekezo ya kikazi. Vita dhidi ya wahalifu. Narudia, vita dhidi ya wahalifu kanda maalum ya Dar es Salaam inaendelea. Tutazifuata sheria wakati wa utekelezaji wa majukumu yetu, lakini hatutatoa nafasi kwa mhalifu ambaye hajitaki kuifanya kazi ya kihalifu kwamba ni kazi rasmi. Narudia, vita dhidi ya wahalifu kanda maalum ya Dar es Salaam inaendelea. Kilichofanyika tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka huu wa 2021 ni chachu ya kuendeleza mapambano dhidi ya wahalifu wa aina mbalimbali. Tutaendelea kushirikiana na vyombo vingine vya dola, lakini na wananchi wema ambao wamejitolea kutupa taarifa mbalimbali kuhusiana na wahalifu. Na zawadi ambazo zilitangazwa na kuahidiwa na kanda maalum ya Dar es Salaam kwa mtu yoyote mwenye taarifa za kweli, narudia, mtu yoyote mwenye taarifa za kweli za majambazi, wahalifu wanaotumia unyang'anyi wa kutumia silaha, taarifa za kweli, na taarifa hizo ziwezeshe kukamatwa kwa mhalifu akiwa na silaha ile, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam litatoa shilingi milioni 2 pale pale kwa mtoa taarifa, na litaendelea kuahidi kutunza siri za mtoa taarifa hiyo. Narudia, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam litatoa shilingi milioni 2 kwa mwananchi yoyote atakayetoa taarifa za kweli. Napiga mstari pale, taarifa za kweli Taarifa hizo ziwezeshe kukamatwa kwa mhalifu wa makosa ya unyang'anyi wa kutumia silaha. Lakini pia tupate silaha ile, tutampa shilingi milioni 2 za Kitanzania pale pale kwa siri na hatutamtangaza. Naendelea kuwashukuru kwa ushirikiano mkubwa mnaotupa Watanzania na hasa wakazi wa Dar es Salaam ili kuendeleza vita vya kuchukia vitendo vya kihalifu. Asanteni kwa kunisikiliza.
Afande, asante kwa maelezo mazuri sana na Mungu aendelee kukubariki. Lakini ningeomba kwa sasa tupate picha pamoja, ambayo picha hii tutaenda kupiga pale kwenye yale maandishi mazuri. Afande, utaenda utakaa kwenye kile kiti. Picha ya kwanza utapiga na hawa askari wetu mashujaa ambao utakuwa nao wewe afande. Picha ya pili utakuwa na maafande ma RPC wote. Picha ya tatu utakuwa na joho zima pamoja na wale wapiganaji mashujaa wetu afande. Nikuombe sasa afande uende pale kwenye kiti kwa ajili ya picha afande, kwa ajili ya ile picha ya pamoja. RPC mwenyeji kabisa, lakini pia ofisa kutoka kwa Temeke anayemwakilisha afande RPC na yeye asogee pale. Lakini sipendi kumwacha kabisa Afande Fungu. Afande, na wewe usogee kwenye picha pale. Naomba afande mkuu wa TEHAMA, afande na wewe tafadhali. Afande makamishna, afande, ninaomba sasa jambo linalofuata, maafisa wote, niomba na sisi, ninaomba sasa tusimame, maafisa wote,
Kubali. Tisha. Live inaonekana.
maafisa wote na wenyewe waje waungane hapa tupate picha nzuri ili tuweze kutoa jarida zuri naweza kupendeza. Wengine wajae kule, wengine wajae kule kabisa, tuenee wabane, wapange, wapange unavyoona, wapange, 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 wapange. Ninaomba sasa wale askari wa CRT, hebu asante.
Fande Magiligimba pamoja na Fande Nyantolo kutoka Temeke, hebu niwaombe mje tena. Na yule mwakilishi wa Kinondoni, Fande karibu sana. Fande Sungu, Fande karibu sana. Fande Sungu, tunahitaji picha yako pia. Asante sana Fande kamanda wa kanda maalum. Na huu ndio mwisho sasa. Field Force, panga huku. Panga huku, panga huku, haraka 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 haraka. Field Force wote tunahitaji picha yenu. Hiyo nzuri hiyo. Ah. Zunguka zunguka, nyanyua nyanyua, hiyo nzuri hiyo. Ndio. Bana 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 bana, mwingie.
Angalia vijana wangu hata siwaoni sio kwa. Zidei unataka nini Zidei? Mike ndio nichukue mic. Wewe hujarekodi utakuwa umeniangusha sana. Zidei umenichomesha mahindi mwanangu.
Fande Magiligimba, Debora Magiligimba, kamanda mkoa wa Ilala.
Mimi nikutuma
Fande Daniel Shila, mkuu wa upelelezi kanda.
ni mistake ilitokea. Ilitokea mistake na nimekosea.
Fande staff officer kutoka kule Temeke.
Nilihangaika. Nikampigia bibi, nikamwambia wewe uko ofisini? Sababu huyu mzee kaleta material.
Fande Nyantola.
Haya, achie huo mziki huo askari.